Naomba kuchukua fursa hii sasa kutangaza rasmi kwamba mafunzo haya ya siku 5 tunayaghairisha mpaka tutakapoitwa tena. Asante sana.
Walimu wametakiwa kuwafanyia kazi mafunzo waliyopatiwa ili kuweza kuleta ufanisi na kuonesha mabadiliko katika utoaji wa elimu kwa wanafunzi. Amesema hayo mkurugenzi wa mafunzo ya ualimu Othman Omar Othman wakati wa kufunga mafunzo ya kuwajengea uwezo walimu jinsi ya kutumia media katika ufundishaji. Amesema walimu wanapatiwa mafunzo ya mara kwa mara kupitia wadau mbalimbali ikiwemo shirika la KOICA kwa kushirikiana na Good Neighbor ili kuweza kutoa matokeo mazuri kwa wanafunzi.
Kwa tunapozungumza Wizara ya Elimu, maana yake tumejikita kwenye matokeo, na matokeo tumejikita kwenye kufundisha walimu ili waweze wakafundishe vyema madarasani na hatimaye tuweze kupata matokeo mazuri, tufikie kwenye quality of education. Hilo ndo lengo kuu, lengo ambalo ndugu zetu hawa Good Neighbor kupitia KOICA wanajitahidi sana sana kuwafundisha walimu wetu, kutusaidia sisi kazi, kufanya kazi pamoja na sisi kuhakikisha kwamba hatimaye tunafikia lile lengo la matokeo mazuri. Kuanzia Mheshimiwa Waziri, Naibu Waziri, Katibu Mkuu, manaibu makatibu, wakurugenzi, mpaka tunafika ngazi ya walimu, sote tunapimwa kwa kuangalia nini? Matokeo ya wanafunzi.
Kwa upande hao walimu hao wamesema watayafanyia kazi mafunzo yaliyopatiwa ili kuweza kuleta mabadiliko katika sekta ya elimu.
Kwa kweli nashukuru kwa miongoni mwa watendaji waliopata fursa ya kushiriki katika mafunzo haya yaliyotolewa na Good Neighbors yaliyodhaminiwa na KOICA, kwa sababu hata kama hapo nyuma nilikuwa ninajua, basi nimeweza kujua zaidi ama nimepata kuongeza zaidi, na kuna vitu nimejifunza, kitu ambacho vinanishawishi nitakaporudi katika maeneo yangu ya kazi niende nikayaboreshe zaidi na mengine niendeshe vizuri zaidi.
Na wakufunzi wevu wanajitahidi kutoka elimu iyo iwa vizuri, maana mpaka sasa mfaidiki sana, maana mvijua matumizi ya kutumia redio wakati wa ufundishaji, mpata matumizi ya kutumia TV wakati wa ufundishaji. Kwa kweli mambo mengi ngasi ya malizi kuyahadisia.
Tumefarajika, tumepata kukumbushana mbinu mbalimbali, hususan kwa kutumia mbinu shirikishi ya matumizi ya redio. Kwa hiyo ni wazi kwamba kwa siku 5 hizi ambazo tulizokuwepo tutaweza kuyachukua yale mazuri ambayo mabaya hapana, mazuri, na kwenda nayo kwenye vituo vyetu vya kazi ili kuona kwamba tunakuza huo ufaulu.
Jumla ya walimu 60 wamepewa mafunzo na kukabidhiwa vyeti ambayo yameandaliwa na shirika la KOICA kwa kushirikiana na Good Neighbors. Mimi ni Nasra Ali.